Leo tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuinuka kutoka kwenye maonezi, gereza la maonezi. Wako watu duniani hapa mnaonewa. Wako watu wengine hapa mnateswa na mafungo mbalimbali kwa sababu ya watu waliowaonea. Je, tunaondokaje kwenye maonezi? Tunajiondoaje kwenye maonezi ya mikono ya adui, mikono ya wanadamu wanaotuonea? Yako mambo lazima yafanyike. Ndio maana ya kuwa na kitabu ili ujifunze. Ukishajifunza chukua hatua. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Somo letu linasema maombi ya kuinuliwa tena, sehemu ya tatu. Inuka toka kwenye magereza. Na leo tunakwenda kuona ama tunakwenda kutoka kwenye roho za maonezi. Roho za maonezi. Kabla hatujasoma, twende Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamuweka gerezani. Alipokwisha kumkamata akamuweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo gereza likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako unifate. Haleluya. Akatoka nje akamfata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza, na la pili, wakaja hata mlango wa chuma kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Watu wote tuseme amen. Mwanzo 41 mstari wa 14 hadi wa 16. Ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari yako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi Mungu atampa Farao majibu ya amani. Watu wote tuseme amen. Chapa makofi ya heshima. Tumesoma neno la Mungu kama nilivyotangulia kusema tangu mwanzo. Mwezi huu wa Januari ni mwezi wa kuinuliwa tena. Narudia kwako, mwezi wa Januari ni mwezi wa kuinuliwa tena. Haijalishi umelala wapi, umeamkia wapi, nani kakufanyia nini, leo natangaza ni siku yako ya kutoka kwenye gereza la aina yoyote. Nimeeleza nikasema yako magereza ya aina mbili. Lipo gereza la kiroho na lipo gereza la kimwili. Hapa tuliposoma tunaliona gereza la kimwili linalotokana na maonezi ya wanadamu. Gereza la kimwili husababishwa na wanadamu kuleta mateso juu ya wanadamu wenzao. Wako watu wenye wivu, wanaweza kukuonea wivu wakakuendea kwa mganga ili mganga akutie kwenye gereza la mateso. Hapa tumesoma Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Hapo hakuna Mungu. Hapo tunamuona mtu mmoja anaitwa Herode. Kwenye ndoa yako kuna Herode. Kwenye biashara yako kuna Herode. Kwenye familia yako kuna Herode ambaye anataka akutende mabaya, lakini leo mabaya yatamrudia yeye. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema Herode akanyosha mikono. Hapa hatuongelei Mungu, tunaongelea Herode. Hapa tunamwongelea mwanadamu kama wewe. Herode akanyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Hii ndiyo roho ya uonezi ambayo leo tunakwenda kushughulika nayo. Yeye aliyekuonea leo anakwenda kuonewa yeye kwa jina la Yesu. Wako watu mmelizwa na watu, wako watu mmeonewa na watu, wako watu mmedhulumiwa na watu, wako watu mmeteswa na wanadamu. Leo Bwana anakwenda kulipa kisasi mchana peupe, mchana peupe, mchana peupe, mchana peupe. Wakulao lazima waliwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukisoma Yeremia 30:16, Bwana anasema wakulao wataliwa, wale waliokufunga watafungwa, wale waliokutesa watateswa, wale waliokanyaga leo Bwana atawakanyaga. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yeremia 30:16, soma kidogo. Bwana anasema watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao. Na hao waliokuteka nyara watatekwa nyara, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Ninaongea na wewe, sema amen yenye nguvu. Hapa Herode akawa anawawinda.
Biblia inasema akamkamata Petro. Kabla hajamkamata Petro, akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana. Biblia inasema akamuua. Yesu anasema Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwizi haji ila kuiba, kuharibu na kuua. Hakuna shetani anayekuja kimasiala. Wale wakuchukiao hawakutakii mema, wanataka kuona maisha yako hayapo, ndoa yako isiwepo, biashara yako isiwepo, lakini leo tutakuwepo, watake wasitake. Bwana amesema ndio, na iwe ndio kwako. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Hapa ninaongelea roho ya uonezi. Wako watu wanaonewa na watu. Wako watu ambao ndoa zenu zimejaa machovu, zimejaa maumivu, zimejaa huzuni kwa sababu ya watu. Bwana anasema wakulao lazima waliwe. Kama kuna mtu alikula biashara yako, kama kuna mtu alikula uchumi wako, kama kuna mtu alikuendea kwa waganga, leo kazi kwake lazima liwe kwa jina la Yesu. Hoko moto urao, hoko moto urao, hoko moto urao. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Waebrania 12:26, Mungu wetu ni moto urao. Wakati wengine nikikwambia wataliwa, unajiuliza wataliwaje? Biblia inasema Mungu wetu ni moto urao. Wale wakulao waliokutesa leo wanaliwa na uchawi wao, leo wanaliwa na uganga wao, leo wanaliwa, hawatakamata maisha yako tena. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Herode akanyosha mikono. Biblia inasema alipomkamata Petro kwa kumwonea, akamweka gerezani. Biblia inaeleza wazi wazi, Herode akafanya maonezi, akamkamata Petro akamweka gerezani. Watu wakafurahi wakasema, kama alivyouawa Yakobo na Petro lazima uawe kipindi cha Pasaka. Maana yake walikuwepo watu nyuma ya Herode wanaowaza mabaya, wanaopanga mabaya. Sikiliza baba, sikiliza mama, acha wajipange, nasi tumejipanga. 2019 hatufi kabisa, bali tutaishi ili tuyasimulie matendo makuu ya Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hatuogopi nyau zao, hatuogopi mipango yao, hatuogopi uchawi wao. Tunaye Mungu mwenye nguvu, Jehova Shalom, Jehova Nisi, Jehova Makedeshi. Hakutetee leo. Sema amina ya Yesu yenye nguvu. Biblia inasema wakatarajia Wayahudi kwamba Petro anakwenda kuuawa. Kanisa likamwomba Mungu, likamwambia Bwana muinue Petro, Bwana muinue Petro. Nami nakuombea leo, Bwana akuinue Petro, wakainuliwe, ndoa yako inuliwe, biashara yako inuliwe. Hautakaa kwenye gereza, gereza lao leo tutalivunja vunja. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Gereza. Makofi hayo yanaonyesha una mashaka makubwa, lakini mimi sina mashaka, sina mchecheto. Nimekaza uso wangu kama gumegume, sita tayari by power, by force. Waliokukanyaga nitawakanyaga. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Inawezekana wewe una mashaka. Mimi sihubiri injili ya mashaka, ninahubiri injili yenye mamlaka. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Nitakalofungua litafunguliwa. Mama funguka, dada funguka, ndoa yake ifunguke, biashara yake ifunguke. Unanielewa? Sema amina yenye nguvu. Come on.
Injili ya woga tulishaachana nayo. Wao wanataja magari, wanataja majini. Sisi tunalo jina la Bwana lenye nguvu, jina linalopita majina yote, jina linalopita majina yote, jina linalopita majina yote. Liwe ndiyo jina lako. Pokea jina la Yesu, pokea jina linaloinua, pokea jina linalobariki. Chapa makofi ya heshima kwa Bwana. Biblia inasema wakati kanisa linaomba, Petro akawa ndani ya gereza. Jambo la kwanza, Petro alikamatwa. Jambo la pili, akawekwa kwenye gereza. Jambo la tatu, akawekewa walinzi wanaohakikisha kwamba Petro hatoki ndani ya gereza. Kuna sababu. Wako watu wanahakikisha, wamehakikisha kwa uchawi wao, hawataki kuona jina lako, hawataki kuona cheo chako, hawataki kuona familia yako. Sikiliza mama, watake wasitake, mwaka 2019 ni mwaka wako wa kuonekana, ni mwaka wako wa kuonekana, ni mwaka wako wa kuinuliwa. Anayenielewa aseme amina. Huu ni mwaka wako. Wasiokutaka watakuona sana, wasiokupenda watakuona sana, wanaokuchukia watakuona sana. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Hatuishi kwa sababu ya watu wanapenda, tunaishi kwa sababu Kristo Yesu amependa uwepo. Pokea siku njema, pokea baraka njema ziwe kwako. Toka kwenye gereza jioni ya leo. Hii ni injili ya kutoa kwenye gereza. Hutapigwa teke wala hutatemewa mate. Haya maneno ndiyo yanakutoa toka kwenye gereza. Wasiotaka kuona waione ndoa yako, wasiotaka kuona cheo chako waone cheo chako, wasiotaka kuona kanisa lako wataliona, utumishi wako watauona, jina lako litasikika. Walisema huyo mama tumfunge aachike. Sikiliza, mwaka huu haachiki mtu. Kamati ya ndoa yako, kamati ya ndoa yako, kamati ya ndoa yako. Jaa kwenye nyumba, jaa sebuleni, jaa chumbani, mpaka getini, wajue mama mwenye nyumba yupo. Pokea ndoa yako. Wasiokupenda Bwana wakatilie mbali. Sema amina kwa jina la Yesu. Mama, huna sababu ya kukonda kwa sababu ya maneno ya watu. Wako watu wanasema lazima mwaka huu uachike kwa kaka yetu, kwa kaka mtoto. Wahudumu, mchungaji siku anasema simamia ibada, simama, umevaa kikoti, umekaa, napiga kelele haisaidii. Ni watu nyinyi. Ongeza vigeregere, huyo mama ana mtoto. Walisema mwaka huu hatakaa kwenye ndoa. Pokea ndoa yako mama. Wasiokutaka watakuona, wasiokupenda watakuona, waliokuchukia watakuona sana. Leta hapa mtu huyo, leta hapa mtu huyo. Wewe chapa makofi ya shangwe na vigeregere, na shangwe na vigeregere, na shangwe na vigeregere. Walimdhulumu ndoa yake. Pokea ndoa yako, pokea ndoa yako, pokea ndoa yako. Wasiokutaka watakuona. Vigeregere, shetani kapigwa, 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 kapigwa. Shangilia makofi, chapa makofi kwenye kona. Injili nasema chapa makofi kwenye kona. Chapa makofi kwa Yesu. Ninaongea, wewe una mashaka, mimi sina mashaka. Kama kuna mwanamke waliyemtangazia jihadi, mimi natangaza kurusaidi leo, lazima wapigwe. Waliokuendea kwa waganga lazima wapigwe. Walionea ndoa yako lazima wapigwe. Waliofunga watoto wako lazima wapigwe. Watapigwa, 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 watapigwa. Nasema wanapigwa, nasema wanapigwa, nasema wanapigwa, nasema wanapigwa.
Nasema wanapigwa, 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 kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, wanapigwa, wanapigwa pale, wanapigwa, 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 nasema wanapigwa, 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 wanapigwa. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono kanisa, inua mikono, inua mikono. Malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, wanashuka malaika, wanashuka malaika. Naona magereza yanapasuka, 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 yanapasuka. Inua mikono. Yuko dada walikuonea wakazika ndoa yako. Naona kaburi pale, kaburi pale, kaburi pale, kaburi pale, kaburi pale. Wako malaika, wako malaika, wako malaika, wako malaika. Inua mikono kwenye kona. Wako malaika, wanapiga, wanapiga, wanapiga. Inua mikono. Rakamakairabo. Yuko dada pale kwenye kona, ulizikwa pale Mtwara, ulizikwa pale Lindi. Wanapigwa, wanapigwa Makua, wanapigwa Wajita, wanapigwa Wajaruo, wanapigwa pale Tanga, wanapigwa pale Mbeya. Yuko dada kwenye kona ile, walizika elimu yako, walipiga, nami napiga waliokamata elimu. Pepo la feria, pepo la feria, pepo la feria, pepo la feria. Yuko Herode anapigwa, yuko Herode anapigwa. Roho za uonezi, kila aliyeonewa toka kwenye gereza kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo wanapigwa. Inua mikono kanisa, wanapigwa adui zako. Inua mikono, inua mikono leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Pepo piga kelele, pepo piga kelele, wanapigwa kwenye kona. Yuko dada, huwezi kuolewa, walisha kufunga pale kwenye mbuyu, pale kwenye mbuyu. Ninauona mbuyu, ninauona mbuyu. Mbuyu wao unapigwa, mbuyu wao unapigwa, mbuyu wao unapigwa. Inua mikono yako. Roho za maonezi walikuonea dada, sasa wanapigwa shoto kulia kwa moto, wanapigwa kushoto, wanapigwa kulia, wanapigwa kuzimu, wanapigwa kwa anga, wanapigwa kwa nchi kavu. Herode, Herode, Herode. Petro akarindwa, malaika wa Bwana alipoingia ndani ya gereza akapiga vifungo viachie sasa, vifungo viachie sasa. Inua mikono yako, ninapiga sasa roho za makoforo, roho za kafara, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Yuko dada pale, walizika jina lako, walizika jina lako, wakaliweka kwenye gereza. Hilo gereza lao, hilo gereza lao, hilo gereza lao linapigwa sasa. Wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa. Inua mikono, natuma malaika sasa, wavizi yao, wavizi yao, malaika wavizi yao wanapiga kabari. Waliokukaba sasa wanakabwa, waliokukaba sasa wanakabwa, waliokukaba kwa jina la Yesu wanakabwa. Napiga kabari majini yote, subiani na kupiga, makata na kupiga, hanzura na kupiga, rama serabo, oria serabo, oria serabo, oria serabo, oria serabo, wakulao napiga kabari, kabari, kabari. Waliokukaba wanakaba, mwache aje, mwache baba, mwache, Muache, muache. Yakataka indarabakairaba yandarabakairaba yandarabakairaba. Inua mikono yako, we mwache achomoke. Wako watu wanakabwa, wako watu wanakabwa, wako watu wanakabwa, wako watu wanakabwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Yuko mtu unakabwa usiku, sasa waliokaba usiku wanapigwa mchana. Na agiza malaika, we inua mikono, na agiza malaika, wanakaba, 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 kaba shingo zao, kaba miguu yao, kaba shingo zao, kaba sasa, kaba sasa. Waliokukaba, waliokukaba wanakabwa. Hii ni ibada ya vita. Wanakabwa pale kazini kwako, wanakabwa pale kijijini kwako, wanakabwa kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Wakulao wanaliwa, waliokukaba. Inua mikono kanisa. Bado dada pale, wako watu walikuendea kwa waganga, walikufunika sura yako, sura yako wameifunika, wamesema huyo hataolewa, hataolewa, hataolewa. Bwana naona gereza linafunguka, unatoka, unatoka, unatoka. Wale walinzi waliokulinda gerezani wanapigwa sasa. Anza kutoka, anza kutoka, unatoka sasa, unatoka sasa. Ukiwa umeinua mikono yako, piga wakupigao, piga wakupigao, piga kwa nguvu, piga kwa nguvu, piga kwa nguvu, piga kwa nguvu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Anza kupiga, anza kupiga, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga bado, piga bado, piga bado, piga bado, piga bado. Waliokupiga wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, kwa damu ya mwana kondoo wanapigwa sasa. Piga kwa nguvu, usinyamaze, kwa damu ya mwana kondoo. Piga sasa, piga sasa. Toka, achilia, unaua mwenyewe. Pigwa sasa, pigwa sasa, inua mikono, piga sasa. Waliokamata ndoa yako wanapigwa, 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 wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Kemea kwa nguvu, acha ulegevu, ulishapigwa. Piga sasa, piga sasa. Hiyo sura yako walioifinyanga wanapigwa, adui zako wanapigwa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga mama, piga dada. Watu wanaachiliwa sasa. Inua mikono yako, inua mikono yako, anza kupiga. Inua mikono, piga kushoto, piga kulia, piga wachawi, piga kwa moto. Walikufunga gerezani, unatoka, unatoka, wakulao wanaliwa, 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 wanaliwa. Piga sasa, piga sasa, piga, piga. Kemea pepo, kemea, kemea, kemea. Piga wakupigao, leo ni kipigo. Piga bado, piga sasa, piga sasa. Pasua magereza, piga sasa kwa moto. Inua mikono yako kanisa, asiwepo mtu yoyote. Indaraba, yandaraba, yandaraba, yakatakaraba, yandaraba kairaba, yandaraba kairaba. Piga bado, piga bado, piga bado, piga bado, bado japiga. Yuko dada, ninakiona chungu, pasua chungu chao, pasua chungu chao. Gereza lako ni chungu. Pale Kagera ulifungwa, pale Kagera ulifungwa, pale Kigoma ulifungwa, pale Mbeya ulifungwa. Pasua viungo vyao, wanapigwa sasa. Papendikra, piga kushoto, piga kulia, piga mizimu ya babu zako, piga mizimu ya bibi zako, kwa damu ya mwana kondoo. Rakataka yandaraba kairaba, yandaraba kairaba. Tembea haraka haraka, hali mbaya, kwa damu ya mwana kondoo. Pasua vifungo, pasua vifungo. Inua mikono yako, pasua,